Habari tena muda mwingine tena tuko na Hakika leo. Hakika bwana ameshare location na sisi bwana Hakika.
Very good.
Very good tu hapa na jamaa ambaye ana hit sana kwa clip za TikTok, Instagram pia. Hakika hebu jitambulishe majina yako kamili bwana.
Well, majina yangu halisi kabisa ninaitwa Hakika Ruben, ndo majina halisi kabisa ambayo yako kwa ID.
Kwa ID, kwa IG.
Ni ID not IG. IG maana yake mimi ni Instagram hizo, si ndio? ID mimi ni kwa kitambulisho yangu. Yeah, ndio hayo official.
Kwa kitambulisho. Nyumbani wapi kaka?
Nyumbani ni Iringa. Yeah.
Nyumbani Iringa kwa saizi ulituambia umpata chumba Masaki, si ndio hivyo?
Yes.
Ni kweli kama Masaki?
Room tu, lakini ndio niko na apartment hapo, lakini kuna muda fulani nafikia nafanya kazi zangu sasa, nafikia kujenga hapo pia jirani tu hapo hapo kwa sehemu yenye naka.
Ulipata chumba la Masaki au ulipanga chumba Masaki?
Sio ni, kupanga ni kule kule tu. Kuwa na apartment mimi unakuwa na house yenyewe unailipia. Yeah.
Kwa huku kuna nani sasa?
Niko na nani? Mimi ni mtu mzima, niko tu nakaa mwenyewe. So niko hapo, sio kwamba nakaa kwa mtu a a. Yeah.
Ndugu yangu wewe una mahusiano, mke yuko wapi? Maana tunaona uko peke yako huku.
Niko tu mwenyewe, niko single kwa sababu sijaoa bado.
Haujaoa bado?
Yes.
Kwa sababu gani hujaoa?
Ni kwa sababu sijaoa bado.
Kwa sababu hujaoa bado, lakini tuna mtoto waga unamtumia pale, wewe ijika maharage nini? Wewe ni nani?
Ni mtoto wangu lakini tu ni mtoto, kwa hiyo nilizaa before hata kabla sijakuwa kwa marriage.
Ulizaa mwenyewe.
Nilizaa mwenyewe.
Ulizaa mwenyewe na utuambie una watoto wanne, afu kilichofanya uwe na watoto wanne huo shida nini sasa? Mbona unazaa zaa afu hujaoa?
Sio wanne, nilikuwa niko na watoto watatu lakini ndio nimebaki na huyo mmoja. Kwa hiyo sio shida. Nilikuwa tu najaribu jaribu. Unaenda unajaribu hapa, unajaribu hapa, kwa hiyo mwisho wa siku ndo una kujikuta sasa
Unapojaribu ndio unatafuta wa kuoa.
nilikuwa natafuta wa kuoa.
Sasa au wengine wameenda wapi?
Au watoto they died. Oh, they shafariki.
Okay, pole sana. Pole. Kwenye mtoto mmoja ambaye unaishi naye, ni kweli pale unaposemaga injika maharage, ni kweli kwamba wewe huwa unapika maharage star mkubwa?
Sio star. Sasa maisha ya kuwa star, si nyie ndo mnajua maisha ya star. Alafu huko ni kule Iringa kwenye ninakaa kazini, kwa kule ndo niko na huyo mwanaume, huyo mtoto, maana yake ni mtoto mkiume. Kwa hiyo sasa muda mwingi akiwa pale amesharudi kwa shule, ni msumbufu, ni msumbufu. Kwa hiyo ni lazima umpee kazi huko. Fanya hiki. Kwa hiyo muda mwingine unakuta sasa uko tayari uko location. Uko usha set kamera zako umeshabonya. Unaona tena ameshatokea. Anapenda sana usumbufu. Kwa hiyo unaona tu tayari ameshatokea. Ameshatokea. Kwa hiyo akitokea unaona kabisa like nani ampelekee hela sijui damage huko. Yeah.
Wale majirani zako wale nitajie majina yake, maana yoga anatukosha sana.
Akina dada Mage, akina Makonjeta hao hata hawapo. Hao ni majina tu ya watu ambao nimewazoea, lakini they are so far.
Unawatajaga tu. Kwa nini kaka Hakika unawadisi sana maex wako kwa nini?
Hata sio kwamba ni kuwadisi sana my ex, not that much, lakini I think
Una maex wangapi?
they are many, they are many. Mungu, yani ni kama like 80 so far. Darasa zima linatosha like 50 na ni wengi, kwa sababu wengine sawa, hata kama hamjafanya chochote mkideti tu, manake tayari mkideti hata wiki tu mkaachana, tayari ameshakuwa ex.
Sawa sawa, ameshakuwa ex, lakini mbona kama kuna mahusiano unasema uliingia ukasema kwamba jamani kuanzia leo mimi sichekeshi, nipo na mahusiano yangu private, sitaki kusumbuliwa.
Yale yalikuwa tu ni ya wiki, yaani niliingia tu wiki nikazula zula nikatoka tena, nikaona niko busy na kazi, kwa hiyo nilideti tu wiki basi. Ya tena tu wiki hiyo ilikuwa yenye true love kabisa, ya true love kabisa.
True love. Ulimpenda kabisa kabisa.
Lakini sasa baadaye nikaona kazi tena zinadorola, kwa hiyo nikaamua kuachana naye kwanza.
Sipu ndo ulikuwa unamjisi bwana Rajabu na bwana Diamond Platnumz, unasema bwana siku hizi hawakupigii simu. Rajabu bwana unamfahamu je?
Rajabu, sasa Rajabu sijajua yeye sasa, yeye ndio hivyo. Rajabu anipigii simu, Rajabu anipigii simu, sioni text zake. Hata Nasibu naye sijaona text zake kabisa. Yaani tena Nasibu hajawahi kunipigia kabisa, na hata text zake sijawahi kuona.
Diamond nani Diamond?
Sasa siwezi jua, labda hana namba yangu, labda anawaomba watu namba yangu wanashindwa kumpatia, au sijajua, au yuko busy na show akimaliza atanitafuta, siwezi kujua.
Ila Zari vipi?
Zari naye naona tu nimemfollow kwa nini Instagram, kwa Kwa hiyo naye naona tu labda kwa nafikiri anakosa namba yangu.
Anakosa namba yako lakini unampenda, si ndio?
Nampenda lakini yeye sasa na date naye kabisa.
Unadate naye afu hajui yeye.
Sasa yeye sasa swala la yeye kujua linanihusu nini? Mimi ninachojua na date naye. Swala la yeye ana taarifa au ana taarifa ni hiyo mishe zake.
Sasa kwa nini unampenda mtu ambaye hakupendi kaka?
Lazima mimi niwe najua hiyo. Yeye na date naye, tuna date na Zari kwa naendelea na mahusiano yangu. Si unaona akiposti picha na like tena pale ukilike kwa nini Instagram ina show love kabisa. Mimi nime fall in love na yeye. Kwa hiyo swala la yeye atajuaga au atajua hilo mimi sijui.
Yeye ni mtu mzima na watoto kibao kweli.
Kwani mimi nawataka watoto wake? Mimi na date na yeye, watoto wake mimi sijawaelewa. Kwa hiyo mimi na date na yeye, watoto wake au watafute watu wake wengine. Mimi na date na yeye.
Hongera kwanza, unaongea sana maziwa. Kuna siku ulikuwa unasema kwamba unataka wenye maziwa madogo makubwa, ulituchanganya kweli mwanzoni, tulishtuka sana.
Sasa shida iko wapi? Ni kwenu. Maana yake nyinyi ndio mnaofikiria mambo mabovu, mnafikiria uzinzi kwa muda mwingi, lakini ni maziwa. Kwa hiyo mimi hasa napenda haya maziwa makubwa. Lakini kuna wengine wanaopenda maziwa madogo, sijajua, lakini mi napenda sana makubwa. Lakini nashauri wa vijana wadogo kama nyinyi mpate maziwa makubwa pia, ili yawasaidie kujenga ufahamu wenu, kufikiria mambo ya msingi zaidi.
Pata maziwa makubwa. Na hayo maziwa wenyewe tukipata makubwa.
Uzinzi
Kwa hiyo uzinzi sio mzuri. Lakini
inategemeana. Kama mi naona uzinzi sio mzuri, haimaanishi dunia nzima inaona sio mzuri. Kwa hiyo ni lifestyle yangu tu.
mbona wewe una mtoto afu hujaoa unasema uzinzi sio mzuri kaka? Mbona kama ushafanya?
Saizi nimetulia, nimetulia sana, nimetulia, nimeachana na zinaa kabisa.
Sasa umeacha.
Yeah.
Sasa mbona tumesikia kama unasema wewe tena sio Mtanzania, kama wewe wa Kenya, tukuelewi kaka, tuelewe.
Sasa ukiwa wa Kenya uruhusiwi kuwa Mkristo.
Wewe ni Mkenya kweli?
Sio, yani nisemeje, unaona nimezali, yani Kenya nimekaa sana. Kwa hiyo sehemu ukikaa sana unakuwa kama ni mtu wa hapo hapo tu. Kwa hiyo ukiwa huku Tanzania, ukiwa Iringa, ukiwa Dar es Salaam, nikiwa huko nani Kitui, Nairobi huko Kenya, si yani sioni sita kama wapi ni ugenini. Kote tu ninaona ni kama nyumbani.
Unaongea sana Kiingereza kwenye clip zako pale unapokuwa unahadisi, hebu tuambie neno moja kwa Kiingereza ambao unatumia sana.
Kama lipi nikwambie? Maneno yangu ya Kiingereza ni unajua English ya kwetu na ni Swahili, Kiswahili ya huko Kiswahili ya Kenya imechanganyikana sana na nani na Kiingereza. Kwa hiyo nafikiri sio kwamba tunaongea sana Kiingereza, hamna, lakini ninafikiri Kiingereza yetu ni our English is not handsome, is still, yeah, our English is not beautiful, is still growing, is still a baby English, is still growing, yeah.
Ongea bwana, sasa naona umebadilisha kofia.
Amna, hii hapa tusema huwa siitumii sana.
Ni yako hii kaka?
Ni yangu. Sasa hapa umenikuta kwa main road hii, nitakuwa nimeazima kwa nani? Ndio ni ya kwangu.
Kofia ambayo tumezoea sisi ilikuwa ni nyekundu na nyeupe.
Ile ninayo, huwa nakuwa nayo cap kama hii hapa.
Hebu litinge hilo kwanza.
Ya, lakini hii hapa, lakini hii hapa huwa naitumia sana kwa ajili ya nani, ya shooting. Naona huwa inatoka vizuri zaidi kwa hiyo nini, kwa shooting nilikuwa nimeivaa kuliko hii hapa. Unajua ukivaa hivi inakuziba uso. Yeah. Kwa mara nyingi huwa natumia hii hapa. Huwa natumia hii hapa.
Bwana, kwenye clip zako tunaona wewe ni mweupe sana. Kweli wewe unasemaga wewe ni mzuri. Hivi wewe ni mzuri?
Ni filter, sina uzuri wowote.
Filter za Instagram au za TikTok?
Ni editing. Kuna hiyo kamera pia, ni simu ninayotumia ni simu nzuri. Kwa hiyo mara nyingi najiedit sana, sina sura hiyo ya kusema nimbabaishe mtu. Amna, ni sura tu ya kawaida, like I have that ka baby face, lakini it's not that much.
Tupe siri ambayo tujui kutoka kwako.
Ya nini?
Siri ambayo kutoka kwako sisi hatuijui.
Sehemu za siri nini?
Hapana, tupe siri ambayo hatujui sisi kutoka kwako.
Siri? Sina siri. Sina siri yoyote.
Kwamba wewe ni mbea.
Yeah, mimi ni mbea.
Sasa wa kiume unakuwaje mbea?
Sasa utajuaje? Labda ndo issue ninazozipendelea. Na we kama upendelei si ndo maisha yako? Kwani
Nipe mbea mmoja kutoka kwa ex wako.
kutoka kwa ex wangu alivyoachana na mimi akaenda kwa huyo mtu wake, amefunga harusi kabisa, hawana mtoto mpaka saizi.
Hiyo ndio siri.
Ndo hiyo siri, ndo hiyo wanaomba mtoto wa kwangu, tunamuomba tukae naye hata wiki moja, anaenda basi, lakini they don't have any babies now, still now, and I think they still suffering and I think that they are sad. Yeah.
Hongera kwa kwanza, tunataka kujua kwamba hicho unachokifanya kimekulipa, kimekusogeza sehemu.
Kimenilipa nini? Hela nilikuwa nazo.
Hela nilikuwa nazo. Hata hela ninayo.
Wewe una hela.
Hela ninayo na nina maisha tu mazuri. Kwa hiyo sio maisha mazuri kwamba lazima unikute nimevaa nguo za njano au na laba ya ajabu ajabu, hamna. Unajua wengine hatupendelei hizo show off sana.
Watu wanasema bwana ukinyoa ndevu unachekesha sana.
Nikinyoa ndevu kweli nakuwa mdogo mdogo like baby, lakini sio kwamba no. Hapana, sio ndevu tu. Nywele.
Nywele.
Hebu
Hebu toa kwanza kofia kwanza. Tuone kwanza kofia, toa kofia kichwani.
kwamba nini komwe
Tuone sio komwe nywele.
zipo.
Sasa nywele zimeota. Maana waga tunaona kama una nywele hivi.
Amna, unaona kama nikikaa hivi mtu anaweza akajua nimenyoa. Kumbe sijanyoa, nina nywele tu ziko sehemu nyingi.
Bwana wenye vichwa kama hivi waga wanakuwa ni maengineer, wana akili sana.
Sio engineer tu, tuna akili sana. Ukimkuta mtu mwenye nywele kama hizi afu ana maisha magumu, ni wachache sana.
Ni wachache sana.
Ni wachache sana. Watu wenye vipara ni watu wenye hela sana. Ni watu ambao pia ni watu wenye akili zaidi. Hata kudeti na mtu mwenye kipara, yani ni kazi kweli kuchiti, kwa sababu ni mtu anayekuwa na akili sana.
Anakuwa na akili sana.
Yeah.
Labda sehemu kwa star ex wako ajutii labda akutafuti.
Simfuatilii.
Yeye sasa akufuatilie.
Yaani mimi simfuatilii. Swala la yeye ananifuatilia ni maisha yake, mimi simfuatilii.
Wanawake wengi wanakupost wanakupenda sana ise.
Sasa hiyo ni shughuli zao, wao ndo wananipenda. Mimi nimesema nimewapenda. Kwa hiyo wao ndo wanatakiwa waulizwe wananipenda. Kwa hiyo ni maisha ya kwao huko wananipenda, wamenielewa.
Mtu akikutaka
Antake yuko huru, antake tu.
unakubali kuanzisha familia.
Yeah. Familia na mimi, lakini inakaa kwake. Kwa sababu mimi huku tayari niko na familia, niko na huyo kijana nakaa naye. Kwa hiyo hatuwezi tukarundikana tutaanza kugombana.
Kitu gani kinakukera kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano. Kinachonikera ni kuanza kupendana sana. Sipendi mtu tuwe tunapendana pendana sana, tunasumbuana.
Sina kujali.
Tupendane tu kidogo. Kujali kitu gani? Usumbufu.
Unapenda kuhonga kuogwa?
Vyote kwa mpigo.
Kwa unapenda kuhonga?
Kuonga sipendi, mimi mgumu sana.
Unahonga.
Na nahongwa. Kwa
Nani anaye kuhonga? Unahongwa na nani sasa?
naye date naye.
Maana
Manake huyo mtu mwenye nina date naye yeye anaweza akanihonga hapo, lakini mi kuhonga, yani nikihonga huwa najisikia vibaya sana.
mahusiano mangapi unayo mpaka sasa?
Saizi I'm not dating, saizi niko single, niko tu busy na huyo kijana basi, tuko busy tu hapo na maisha yetu basi.
Upo single.
Lakini wako watu wana date na mimi, hiyo mimi hainihusu. Kwa ukiona kijana wa saizi hayuko kwa duka la nguo, basi yuko library. Kama hayuko library, basi ni boda boda. Kama sio boda boda, anaendesha IT. Nini hizi? Uber nini hizi taxi kama hizo.
Uber. Taxi za Uber.
Na kama huko kote hayuko, basi ni mtu wa sanaa. Kwa hiyo huko kote ukizurura unaweza ukanikuta.
Unaweza kukuta sasa wewe mbona kama ni mchekeshaji afu tunakuta sehemu kama hii, gari yako iko wapi?
Iko hapo nyuma hujaiona tu.
Ile una gari
Yeah, na gari yangu iko hapo nilipo paki.
aina gani?
Watu wenye hayo magari hawajanipa hela ya promo. Kwa hiyo siwezi kuwataja hapa kupromote magari ya watu. Ila ni gari ya kawaida tu ambayo hata mtu yeyote yule anaweza akaipata. Yeah.
Anaitumia. Unamshauri nini mwanao? Ni kitu gani ambacho hutaki yeye akopi kutoka kwako?
Ambacho sitaki akopi. Sipendi akopi nani hii. Akopi ya, ila anaweza akakopi. Siwezi kujua, unaweza ukashangaa mimi sipendi akopi hiki lakini kikawa kinamvutia. Hata tabia mbovu yeye anaweza akakopi. Akakopi, awe huru tu, awe huru mi wa kwake, anakopi chochote tu.
Kuna mtu fulani uko naye kwenye mahusiano ulimuona Insta amesema wewe ni msumbufu. Kweli wewe ni msumbufu?
Ndio.
Unasumbua nini?
Nina wivu.
Wivu sio usumbufu, ni kumpenda mtu.
Nina yani kwenye wivu hapo manake yani ninavyo date na wewe sio unaniletea longolongo. Nitakuloga.
Unaloga.
Aya.
Wewe ni muhehe.
Yani na date na wewe tena na wewe una date na mtu mwingine. Zamani hiyo, lakini kwa siku hizi siwezi kufanya hivyo. Kwamba wewe eti nikuonee wivu kiasi ya chaka. Yeah.
Bwana, sasa tunataka kujua basi hayo mahusiano ambayo unayo au kama hata kama hauna, ambaye anataka kuwa mpenzi wako ajipange vipi?
Ambaye anataka. Yeye ndo sielewi huko anajipangaje, lakini mi siwezi kusema ajipange vipi kwa sababu sielewi huko anajipangaje. Yeye ajipange, akishajipanga anitaarifu tu.
Bwana, hujawahi kufumania?
Kufumaniwa? Nimewahi kufumaniwa.
Wapi?
Ila si well, nimewahi kufumaniwa kwa kawaida tu.
Kupi huko?
Kufumaniwa na nani, kwa mfano na mpenzi wa rafiki yangu, tuna chat naye message nzuri kuliko anazo chat naye yeye. Alafu ya vitu kama hivyo. Kwa akanuna akamwacha, basi mimi nikaendelea naye.
Ukaendelea naye. Hauogopi kupoteza rafiki?
Sasa rafiki na mpenzi kipi cha maana? Rafiki sinaweza hata we una rafiki?
Now.
Unao? Sina mimi naweza nikajoin tukawa marafiki. Marafiki unaweza ukawapata popote tu. Ila mpenzi inakuaga ni long time, long term.
Sasa hizi nyimbo zako wewe mbona haziiti sasa?
Zihiti wapi wakati ninazo mimi mwenyewe huku? Zihiti kwenda wapi?
Si unaposti baba?
Mimi sina taarifa kwamba hazijaiti, mimi sina taarifa. Mimi ninacho wajibu wangu ni kutoa nyimbo. So kama haijaiti mimi inanihusu nini?
Wewe unavyoona nyimbo zinapata views kweli? Zinapata views na hela unaingiza.
Zinapata viewers wengi hadi wanafika 40, 50.
Mbona kama hakika hivi unajidai sasa hizi?
Najidai nini? Like
Kwamba hutaki hata kutangaza hizo ngoma zako au kusema kitu gani, kwamba tufuate sisi wenyewe ni amri.
mimi siuzi ngoma bwana, siuzi ngoma, siuzi vitu vya asili.
Hauzi vitu vya ngoma, anasema nyimbo.
Ngoma zipi? Nyimbo. Nyimbo siziuzi. Ziko tayari YouTube huko, kwa mtu akienda anazikuta. Kwa hiyo siziuzi
Nyimbo kwani umetoka kwa ajili yetu au kwa sababu yako?
kwa ajili yangu.
Sababu umetuwekea sisi YouTube.
Kwani lazima uview?
Tunaacha.
Achana nazo. Buli.
Hapo hapo nakubana kwa Kiswahili subscribe manake nini?
Unanibaneje mimi wewe utanibaneje?
Kwa
Unaleta uhuni wa ajabu ajabu.
Kiswahili subscribe manake nini?
Nifuate.
Ndio subscribe.
Yeah.
Kwa 100%.
Ah, wewe ndo ufahamu.
Tuka Google.
Ah, sasa ukagugo ndiye ukagugo. Maana yake subscribe maana yake nifuate.
Na IG,
IG maana yake ni International Google Search, yeah. I think it's like that one, yeah.
DM,
DM dada mpole.
WhatsApp.
WhatsApp. WhatsApp ni WhatsApp GB.
WhatsApp ni WhatsApp GB. Pia TikTok,
TikTok maana yake ni let's talk.
TikTok.
Yeah.
Tanzania.
Tanzania it's my country. I love it.
Unaifahamu vizuri.
Yes.
Na mikoa mingapi?
Miaka mingapi?
Mikoa.
Mingi sana.
Mikoa mingi.
Ina mikoa 7.
7. Wewe upo mkoa gani sasa?
Wa katikati.
Kwa katikati, si ndio?
Ndio.
Ushawahi kwenda baharini labda?
Kufanya nini? Mi bahari siongei nayo bwana.
Uligombana naye?
Ndio.
Hukujui baharini kaka. Ushapanda pantoni wewe labda?
Ndio.
Kuna mwanamke ambaye ushawahi kudate naye akawa
Wapanto nini? Kudeti na mtu wa panto nini?
mwanamke tu mwingine. Ushawahi kudate na mwanamke labda akawa anakusumbua na kuomba sana hela?
Ndio.
Ikaweje?
Ikawa fresh tu nikampa.
Unatoaga hela.
Ndio.
Kumbe unaonga baba.
Ndio.
Passport baba kwamba sisi tunaonga.
Ndio.
Tushauri sisi ambao hatujui kuonga bana.
Hongeni.
Waeleze, sio mimi sitaki kuonga. Wale kule waambie.
Hongeni.
Kwa yaani faida za kuonga
Ni nzuri.
ni nzuri, kwa wakionga watapata faida.
Ndio.
Watakuwa mahusiano. Mbona mahusiano yako saa ya dumu kama kuonga ni kuzuri kaka?
Ni kweli kabisa hayadumu.
Asante bwana, tulikuwa na Hakika. Sema hujatuambia kama Hakika ni majina yako kamili.
Ndo hayo hayo original kabisa.
Hayo ndio original.
Yeah.
Original. Asa kaka.
Unaona interview imekuwa ndefu. Mwanzo ameniuliza majina yako halisi unaitwa nani? Nikamwambia kabisa yako kwa IG. ID. Wewe ukasema kwa IG. So now you forgot.
I'm not forgotten.
Okay. Thank you. I think I have to go.
Basi ongea na mashabiki, waambie kitu wale ambao.
Siwezi kuongea na nyinyi saa hizi. Niko busy. Kama mpo mmekaa wawili hapo, msubscribe afu mwanze kuongea nyinyi wenyewe wawili.
Waambie basi subscribe. Mambo ya kuongea unafunua pazia hivi unafunika simu, sisi tunatokea.
Ah, sawa. Tutaongea kwenye topic ya pili.
Tunaongea topic ya pili.
You busy with your life.
Waje basi in English.
I love you. I love you so much.
Okay. I love you, anawaambia hivyo hakika. Tumemaliza sasa, asante sana, usisahau kusubscribe hapo chini, pia kuwa nasi. Asante, to follow at Instagram as Eddytz Online TV. Ciao.